Tuko mu groupe ya UNC. UNC iko parti, iko mu Union. Tuko naona par rapport ya madéclarations zenye zinatendeka kuhusu sécurité au niveau ya Est. Parfois
Jambo.
Jambo.
Ndio, unaweza kujitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Ndiyo, mimi naitwa Honorable Basoshi Yubwe Théophile, député national élu wa Fizi.
Ndio, labda raia wangependa kujua kufika kwako mjini Baraka na kile ambacho ulikwenda kukiendesha kwenye ukumbi wa vijana hapa mjini Baraka, lengo ilikuwa ni nini?
Okay, tumefika Baraka leo tukitokea Sebele, jana tulikuwa Fizi. Tuko mu wakati ya vacances parlementaire, ilitubidi tuje Baraka nako hivyo hivyo ili tuambie raia responsabilité za député national, kazi ya mbunge. Tulijaribu kuongea na raia wote, tuwaambie tufanye restitution ya kazi ambayo tumeifanya kwa muda huu tangu wametuchagua, na tukamate usi malalamiko ya raia kwa vikundi tofauti tofauti. Hiyo ndio sababu ya sisi kuwa hapa leo.
Na labda katika ziara tuseme katika mambo ya kisiasa mwaka kesho tuseme au mwakani, nini ambacho mnakwenda kukiandaa katika siasa yako jipya kwa raia wote wa tarafa la Fizi?
Kwa sasa unajua, mimi napenda sana mara kwa mara kuwaza kwa ajili ya épanouissement scientifique ya batu ya milieu, na ndio maana nimewahi kusema nilifanya ile initiative ya mabourse, wanaziita bourse Théophile. Kuna watoto wengi ambao tunasaidia university, tunasaidia sekondari na wengine nawaza ni kwa sekondari tu, na kwa sasa wako 17 za 18. Ile tumewahi kuaidia watoto wa Fizi ni kusema wale wasichana wawili ambao wameweza pata alama nyingi ndani ya tarafa la Fizi na umoja wa kwanza ndani ya vila ya Baraka, naye vile vile tutamchukua tumuongeze kati ya wale watoto ambao tunapashwa support kwa shule, na wengine wote wanaendelea kupata ile maformation iko sawa vile tuziite formation professionnelle au niveau ya mastructure ambazo tunaappuyer.
Neno lako la mwisho kwa raia wote wa tarafa la Fizi, honorable.
Kwanza ni shukrani na shukuru raia yote ya Fizi kwa sababu mahali kote tumepita, iwe Sanza, iwe Mboko, iwe Fizi Centre, iwe Sebele, iwe hapa Baraka, réunion zetu zote, maéchanges yetu yote ilipitikana kwa amani, kwa kimya na ilionyesha usi watu ce qui est vrai kwa wamoja ilionekana kuwa expérience ya kwanza kuongea kwa muda mrefu na wabunge, lakini nawaza tutaendelea hivyo hivyo kama desturi inaomba tufanye hivyo.
Kiongozi, tunakushukuru.
Asante sana watangazaji. Merci beaucoup, monsieur les journalistes. C'est l'honorable Théophile Basoshi Yubwe. Je suis à Baraka aujourd'hui. Je venais de terminer ma conférence débat avec la communauté locale, donc la communauté de la ville de Baraka. C'est un exercice démocratique reconnu par la loi, par le règlement intérieur de l'Assemblée nationale, qu'à chaque fois qu'il y a vacances parlementaires, le parlementaire doit rentrer dans sa circonscription et rendre compte en fait de tout ce qu'ils ont pu réaliser pendant la session passée et au même moment profiter aussi de prendre ou de récupérer tout ce qui est question en rapport à la problématique du milieu. C'est ça en fait, ce même exercice, je l'ai effectué, c'était d'abord à Mboko, je l'ai fait à Sanza, on a été avec la communauté des Fizi Centre et Sebele hier et aujourd'hui on est à Baraka.
Honorable, votre message à la population du territoire de Fizi et celle de la ville de Baraka en particulier.
Bon, en premier lieu, c'est juste d'abord saluer ou remercier la mobilisation faite par donc l'organisateur en fait, de l'événement de Baraka d'abord, en deuxième lieu, donc qui est CIG. En deuxième lieu, c'est la question de saluer ou remercier la population qui est venue massivement de 14h jusqu'à 19h, à 18h30. C'était pas facile. Il y a eu beaucoup de questions, on a échangé avec eux, mais ce que je peux dire seulement, c'est que on a promis des élèves filles qui auraient ou qui auront assez de pourcentage au test des examens d'État, l'une ou l'élève qui aura aussi beaucoup dans la ville de Baraka. Les trois Vont aussi bénéficier des bourses ITB, donc bourses Iyubwe Théophile Basoshi, qui sont des bourses qu'on accorde quand même aux démunis, aux enfants. Je pense maintenant on a plus de 8 étudiants, on en aura peut-être 11 l'année prochaine, mais s'il y a 2 qui terminent, on les remplace avec d'autres. C'est comme ça le système que nous faisons. Merci.
Raia ya Baraka wapenzi, muna kila mara ninasikiaga mnanipa moyo moyo, kwa sababu mkiitwa mnafika moyo, kwa sababu hamufikake tu bure, mnafikaka na mnasemaka moyo, kwa sababu wakati ninasema lakini na nyinyi mnatenda vitu vingine. Ile ndio inanipatia moyo. Nilikuja hapa
Katika mjadala huo huo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kigogo Media TV, meya makamu wa jiji la Baraka amewaomba wabunge kuweka kipaumbele kwa wamama wa eneo la tarafa la Fizi na Baraka ili kuwasogeza mbele kimaendeleo. Meya huyo wa jiji makamu ametaja kuwa wanawake wanastahili pia kujiweka mbele kama ipasavyo ili kuonesha namna gani nguvu zao zilivyo kama alivyoeleza.
toshe mwanamke moya Fizi aende. Wakati wengine ilikuwa nasemekana hatujasoma. Kwa wakati hii malicences ziko, magraduats ziko na badesis. Ni vile hapa Baraka beko na muwamambre vipi? Nasema mubaraka juu ni kwa sema ni habari kwa wote, sio tu yeye peke. Kweli Nehemi tu ndio atatutia kuviti. Wao wanapata wanaenda, sisi wanamke tunabakia bo wanaikala bo peke huko. Ndio vile roho ya parité ilisema. Ndio vile Mungu alisema wakati aliumba watu mshamba ya Edeni. Sisi tulikuwa nje, bo peke walikuwa mshamba ya Edeni. Baraka oye! Baraka oye! Ba mama mukasiriki. Museme hivi. Kama mwaizi commune tatu banatacha ba bourgmestre. Banatacha ba bourgmestre. Na hivi majina bako nao bako wanaenda wanafanyia madémarches. Hakuna banamuke. Directrice hawezi kuwa bourgmestre wewe. Simama kwanza. Asante. Ikala sinajua kisa anachapaka kazi. Na wengine beko hapa. Hivi mu proposition politique zao. Mu macommune bako na majina ya wanaume tu na shie kubakia nyuma. Iishe. Nasikia mama? Iishe. Honorable mheshimiwa. Commune tatu. Sisi tutabeba commune hizi mbili. Tutabeba commune mbili wa bourgmestre. Commune moja tunaachia wanaume. Ni vile? Na muzile commune mbili baadjoints watakuwa wanaume. Unasikia? Ba bourgmestre adjoint banaume. Tunawachia commune hii moja. Wasipofanya hivyo wa honorable, ndio demande yote hii. Ele tomango baililongana. Tatona sonaida. Kila mwaka niko hapa, siku ya madépenses nataka anza za université. Kuko bafilles wako napata madiplômes na ba jeune femme. Sasa wapate kazi wapi? Mu mabureau politique zenu zéro femme. Tena banani wengine wote macommunes tena isikie zikamatiwe tu na wanaume, hapana. Banamuke wenzangu, sio ndio tunazala wanaume. Kwa jaribio yote hiyo, ikiwa wakutupatia commune mbili, wende ambie wenzako, vraiment mujikaze, mutupatie wa bourgmestre mbili ya banamuke. Merci.
Compétences zetu. Tukipata liste tutawapa. Haiko guerre ya homme contre la femme, sisi ni wamama yenu. Sisi tuwaleavyo mtutie nafasi ya kuwa na kwenye maviti vya uongozi. Ile tu ndio nipata honorable ya kusema ville ya Baraka itaendelea namna gani. Sincèrement, mukamate macompétences za wanamke nazo zitumike kwanza kazi. Haiko vile? Ndio. Wanaume mnipigie makofi lakini. Mwanamke tu. Baraka oye. Taxe. Nisikie habari ya taxe. Baraka oye. Kila siku mnaendaka kukanisa zote na kila siku aseme usiingie nyumbani mwa Bwana mikono wazi.